Leo tumewatembeleeni hapa tukija kwa wajasiriamali wenzetu. Lengo ni moja tu, kuwapa elimu namna gani tunaweza tukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kilichotuleta hapa ni kuwaomba wajasiriamali wenzetu. Leo serikali yetu imeleta vitambulisho vya wajasiriamali. Lengo la kuleta vitambulisho vya wajasiriamali ni kuhakikisha inamtambua kila mjasiriamali mmoja mmoja ili aweze kupata fursa zinazotokana na serikali yetu. Niwaombe kila mmoja wetu akate kitambulisho cha mjasiriamali. Vile vile tuweze kupata fursa ambazo tunaweza tukapata ni kupata mikopo ya 10% inayotokana na serikali yetu. Mikopo ile inatolewa na halmashauri na itaanza kutoka kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7. Mikopo ile haina riba. Kwa hiyo ndugu zangu wajasiriamali, tumekuja kuwaambieni hapa kwa safari hii, kila mjasiriamali atakayekuwa na sifa na atatimiza malengo yale ya serikali atapata mkopo ule, isipokuwa tu afate utaratibu ambao utamwezesha yeye kupata mkopo huo, ambao awe na kitambulisho cha mjasiriamali. Lakini mjiunge makundi kuanzia watu 5 na kuendelea, ili muweze kusajili katiba yenu na mpate mikopo. Na wakati huu serikali imeliona hili jambo kwamba mikopo iliyokuwa inatoka awali ni midogo, sasa wameongeza kwa asilimia kubwa kulingana na biashara mnazokuwa mnazifanya. Ndugu zangu wajasiriamali, niwaombe sana, sisi kama TK, moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha tunawasaidia wajasiriamali wale wenye sifa ili kupata mikopo hiyo. Tutaendelea kuja kuwahamasisha na tutaendelea kuja kuwapa elimu namna gani mnaweza mkaandaa katiba, kupata vitambulisho ili muweze kupata mikopo ya 10%.
Kwa majina naitwa Musa Hamisi, ni mjumbe wa TK. Nitaomba kuongelea TK kwa ufupi na tuweze kujibu maswali yetu kwa namna gani tunafanya kazi. TK kama wenzangu walivyopita, sitopishana nao. TK ni mtandao ambao umeanzishwa, ambao ni vuguvugu la kusapoti wananchi katika fursa mbalimbali, ikiwemo fursa za biashara mbalimbali, ikiwemo uvuvi kama wakulima. Hii inadili na watu wote, na dhumuni lake la kuanzishwa hii ni kuja kuleta mapinduzi ya kifikra. Tunaona kuna baadhi ya sehemu kuna watu wetu wanapitia changamoto, kuna jambo hili na hili hawaelewi, kuna fursa zinachelewa kuwafikia. Sasa hii TK imeanzishwa kwa mbadala huo kuja kuwasaidia ndugu wananchi katika fursa. Mfano, leo hii unaweza ukawa unaona kuna fursa, lakini namna ya kuiendea ni ugumu. Kwa hiyo sisi kama wana TK tunakuja kurahisisha hilo swala, namna gani ya kuzifikia hizo fursa. Inawezekana kuna wamama, kuna wababa, kuna vijana wanatamani kupata mikopo ya serikali, lakini wanaona process ni nyingi. Sisi kama wana TK ambao tuna nia njema na nchi yetu kwa kuona namna gani nchi inafanya mazuri, ila kunawezekana sisi ngazi za chini hayatufikii. Ndio maana leo hii tumeamua kushuka chini. Mfano, unaweza mkawa mna kikundi chenu mnataka muanzishe mkapate mkopo wa halmashauri ambao ni 10% zile zinazotokana na halmashauri. Vile ile mikopo inahitaji tutengeneze vikundi ambavyo hivyo vikundi vitakuwa vina idadi ya watu ambao watasajili katiba. Sasa kuna changamoto watu wanaiona ni process ndefu kupitia katiba sijui nini. Sisi kama wana TK, ndugu zetu wananchi, kama itawapendeza, kama mtaona kuna sehemu mnakwama, mnaweza kututumia sisi kuwasaidia. Na nia yetu kubwa, endapo inawezekana kuna watu wengi hapo washasajili vikundi, wanaomba kwa namna fulani wanakosa. Hii kupitia huu mtandao wa TK huu unaenda kutuunganisha, kwa sababu kauli mbiu yetu, taifa letu, kesho yetu. Sisi hapa hatunadi sijui sera ya mtu yoyote. Sisi tupo kwa namna ya kusaidiana sisi wananchi na kuwagusa. Endapo mfano wewe Sidhani kama itakuwa ni sahihi kuona kuna fursa unaitaka kuiendea tukaanza kuleta uchama. Haipo hivyo. Sisi hii ni vuguvugu ambalo halishabiani na chama chochote. Sisi tunadili na kero za wananchi. Mfano, kuna kero yako inakutatiza ukashindwa kuifikisha sehemu fulani, unaweza kututumia sisi kama daraja la kuifikisha kero yako na kuweza kusaidiwa kutatuliwa.
Kwa jina naitwa Mili Enoch. Mimi swali langu nilikuwa nauliza hivi, sisi wauza samaki tunakata leseni. Je, hivyo vitambulisho sisi kwetu ni vya nini wakati sisi tunakata leseni? Mnaweza mkatusaidiaje sisi wakata leseni?